Naam, misitu na chakula. Hii ndiyo kauli mbiu ya siku ya kimataifa ya misitu mwaka huu ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 21 Machi. Na kwa njia ya kipekee wanafunzi wa klabu ya mazingira ya Chuo Kikuu cha Kenyatta walitembelea ndugu zao wachanga katika shule ya msingi ya Gatongora Ruiru, kaunti ya Kiambu kwa shughuli ya upanzi wa miti na mafunzo kuhusu uhifadhi wa mazingira. Na kama Emmanuel Kutosi anavyoripoti, matumaini bado yapo kutokana na hamu kubwa ya vijana kujihusisha na uhifadhi wa mazingira. Tazama.
Mazingira yetu, uhai wetu, tuyalinde, tuyatunze.
Misitu ni muhimu sana katika kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa kwa kuwa ni vituo vya kufyonza kaboni, vikiweza kufyonza mamilioni ya tani za gesi ya CO2 kila mwaka, na hata wachanga miongoni mwetu wanaonekana kutanabahi mchango huo.
We have many importance of planting trees. They act as windbreakers, they attract rain, and for the rain, we have a lot of climate change. And in 2022, we faced a really rough drought and many people died. So if you plant a tree, you save a life.
Shughuli hii haikuwa tu kuhusu kupanda miti, ilikuwa pia ni fursa ya kufundisha na kujifunza. Wanafunzi wa shule ya msingi ya Gatongora walishirikiana na wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta,
Alafu ikiyeyuka una massage.
wakijifunza upanzi bora wa miti pamoja na umuhimu wa kuhakikisha wanazitunza mpaka zikomae.
Are you happy? Yes. Why are you happy? Our learners will one day be in those institutions. So we are happy, and I know that it will have a great impact because of the young generation, both in KU and both in our school. And I know that that one will leave a great impact in our school. Yes, and today in the evening, I know there will be a story in their homes.
The best time to engage people is when they are young, when their minds are still fresh. And the thing about conservation is internalized into their minds. They have that urge to conserve the environment through tree planting and caring for trees without being forced, without being paid. They have the passion coming from their hearts, and they have the right attitudes and the right skills to do so.
Ni zoezi lililoshamiri burudani za kielimu ikiwa ni pamoja na mashairi, nyimbo na ngoma, zote zikilingana na jukumu la misitu na uhifadhi wake.
Mazingira salama, Kenya salama. Mazingira salama, Kenya salama.
The essence of planting trees are:
1. They help in purification of the air as they reduce carbon dioxide and release oxygen for human beings and animals.
2. They act as habitat for some animals.
Kenya ina aina tano ya misitu zilizoenea katika zaidi ya 7% ya ardhi yake. Maeneo haya ya kiekolojia ni handaki kwa viumbe wengi wa aina mbalimbali, kando na kutoa manufaa makuu kwa mazingira, uchumi na jamii.
My feeling today, I'm a proud person, as a person particularly, seeing young generation behind me taking up the initiative, so that I'm also, if nikienda, when I'm retiring, I will know somewhere that someone somewhere is taking my role in pushing the environmental conservation matters.
Despite the race, age, and tribe, yeah, I encourage everyone to be conserving the environment because this brings a worldwide impact to everyone.
Ensure that you always plant a tree. Let us not always wait for the day of the tree planting, whether to celebrate whether the forest, any other activity. Remember, we as the young environmentalists, we are advocating for the climate change. So the more we plant tree, the more we reduce the climate change. And also, I'll also encourage them that once we plant a tree, don't leave it the way it is. Make sure you maintain.
Aidha, mchipuko wa moto katika msitu wa Mlima Kenya na Aberdares mapema mwakani umedhihirisha ukaribu wa uhusiano kati ya mabadiliko ya hali ya hewa na misitu, hali ya ukame ikichangia moto kuteketeza maeneo makubwa na kuainisha jitihada za uhifadhi kuwa muhimu zaidi.
I hope that in the future the younger learners will still continue being mentored by our mature students, because these are people who are also transitioning to government position heads, NGO leaderships, and so on. And some of them even are operating NGOs at their level.
Shughuli ya upanzi wa miti katika shule ya msingi ya Gatongora iliyoongozwa na wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta ni ushahidi wa nguvu ya vijana katika uhifadhi wa mazingira, ari yao ikiwa ua la matumaini kwa mustakabali wa mazingira bora na endelevu.
I'm happy today because of planting trees. I know that we are going to plant more trees today and next time.
Emmanuel Kutosi, Runinga KU.
Chini, twende chini.